Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule baada ya kutembelea na kujionea maendeleo ya mradi huo unaojengwa katika eneo la Nala jijini Dodoma.
Kazi injinia anatakiwa asimamie matechnician watano, technician awe na wale fundi mchundo 25, ndio mfumo. Lakini wote tunafahamu kwa kweli kwa uchache wa vyuo hivi, hii level ya technician ambao ndio supervisor kwenye mradi yetu walikuwa kidogo idadi yao ni ndogo. Sasa kwa kuongezeka kwa chuo hiki itaongeza idadi ya wale mafundi wa kusimamia miradi yetu ambayo unaona nchi yetu inaenda kwa kasi sana kwenye swala la ujenzi wa miradi mbalimbali ya kitaifa na ya kisekta.
Rosemary amewataka wasimamizi wa ujenzi wa miradi mbalimbali inayojengwa katika mkoa wa Dodoma kuzingatia utunzaji wa mazingira ikiwemo upandaji wa miti katika maeneo yanayozunguka miradi hiyo.
Pamoja na kazi nzuri mnayoifanya, lakini naona eneo hili na hali ya ukame ukame. Na moja ya mikakati ya mkoa wa Dodoma kwa dhati kabisa ni swala la mazingira, japo pia mnasikia ni swala la kitaifa, swala la mazingira. Kabla hamjamaliza kazi, mwache zawadi moja ya kupanda miti katika eneo hili. Hiyo ni zawadi muiache kwa ajili ya kazi hii ya kwenye hiki chuo. Mshauri unasikia, waeleze vizuri na hiyo kazi muifanye. Angalau mpande miti mahali mnapokabidhi chuo, basi na miti imeshashika na waachia wanaendelea. Mtakuwa mmetuachia zawadi nzuri sana katika eneo hili. Lakini kwa ujumla wake swala la mazingira liende kwenye miradi yote ambayo tumeitembelea. Katika miradi tuliyotembelea, mahali ambapo tumeona utayari wa kupanda miti ni mji wa serikali, ule imeshaanza kupanda miti, na nitoe wito upandaji wa miti uwe sio tu kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini pia iwe kwa ajili ya kupendezesha mazingira.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amesema utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma ni juhudi za serikali katika kuongeza ujuzi kwa vijana wa Kitanzania.
Tunawashukuru kwa kutenga muda tena kuja kutembelea mradi huu, lakini mradi huu ni jitihada za serikali yetu za kuongeza ujuzi kwa vijana wa Tanzania ili waweze kutumia katika soko la Kitanzania, soko la kimataifa au hata waweze kujiajiri na kuajiri watu wengine. Msisitizo wa serikali yetu sasa ni elimu ujuzi. Tunapitia mitaala ya shule za msingi mpaka sekondari na pia vile vile mitaala ya vyuo vya ufundi na mitaala ya vyuo vikuu. Yote tunaipitia kutokana na maelekezo ambayo tulipewa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yusuf Hassan, Dodoma TV.